Nini kinaendelea? Mume wangu yuko wapi?
Umemaliza?
Samahani mama, nilikuwa nakuuliza sio kwa ubaya. Nilitaka tu kujua alipo.
We binti, mbona unataka kuniingilia sana kwenye maisha ya mimi na mtoto wangu? Unaonekana unataka kututawala sana. Unaipata wapi hiyo sauti ya kuniuliza maswali kama hayo? Ina maana hata kuongea na mwanangu umeshaanza kunionea wivu? Yaani tayari tu kumuita mwanangu tayari umeshaanza kuweka wivu. Ina maana huniamini hata mimi mama yake. Sasa sitaki kuingiliwa kwenye maisha yangu. Naona unijui vizuri, naona unanivamia, naona unaniparamia. Sasa fanya yote, lakini usifanye kwenye maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia, nitakuonyesha upande wangu wa pili, na hapa utapaona pachungu, hutakaa.
Lakini mama, nisamehe kama nimekosea kukuuliza. Saizi ni usiku sana na ni wewe ndio umemuita mume wangu sana. Nilikuwa nataka nijue labda kama umemwagiza sehemu, na saizi ni usiku sana mama. Lolote litakalomkuta huko hata mimi nitahusika sababu ni mume wangu. Nilikuwa tu nataka kujua alipoenda.
Binti, koma tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Toka! Toka mbele yangu! Nimekwambia toka!
Ina maana kumbe siku zote hizo nikopakopa kwa sababu kitandani zilo. Yaani mwili wangu unauona mzito. Yaani sikutarajia kama ningekutana na vitu kama hivi. Umenichezea chezea tu, umenichafua, hakuna cha maana chochote nilichokipata hapa. Yaani mtu akikuona njiani mwanamke wa aina yoyote, anaanza kusema mwanaume ndo huyu. Kumbe huna lolote yani. Yaani nimetoka huko kwa shangwe na vigelegele kukufuata wewe mume wangu. Tangu nioe sijawahi kukutana na wewe, nimetoka huko nikiwa na furaha kama zote. Nasema leo ndo kukutana na mume wangu kwa mara ya kwanza. Eh? Kumbe huna lolote. Wewe mwanaume wa aina gani? Yaani najuta kuolewa na wewe. Najuta, unajua najuta eh? Najuta mpaka najichukia mimi mwenyewe kwa nini niliolewa na wewe.
Zai, hii hapa inaweza kuwa ni bahati mbaya tu. Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi na mimi tukikutana siku nyingine, inawezekana nikafanya vizuri sana. Kwa hiyo wewe nivumilie tu.
Sikia nikwambie. Kama mambo yenyewe ndio yako hivi, ni bora nitafute namna ya kujilizisha. Siwezi kuvumilia huu ujinga wako. Yaani hiki kilichofanyika hapa ni sasa nipo na mwanamke mwenzangu tu. Sijaona maajabu yoyote.
Oh, hongera mwanangu. Katika siku niliyokuwa naisubiria ni leo. Leo umenifurahisha kweli kweli. Hongera sana. Leo nimeibariki ndoa yenu rasmi. Na ugomvi wangu mimi na wewe umekwisha. Kwa sababu hii ndoa ndo niliyokuwa naisubiri rasmi. Na huyu mjinga ukienda chumbani akikuuliza, mwambie ulikuwa chumbani kwangu unatengeneza feni.
Sawa mama. Lakini
Lakini nini? Kuhusu swala la mkeo, mimi nishalimaliza kabisa.
Yaani ondoa hofu, hajajua chochote.
Sio hivyo mama, kuna kitu hapa hakipo sawa.
Kitu gani hicho? Unataka kuniambia huyu binti hajakufurahisha? Ina maana nimekutafutia mke ambaye sio rasmi, au nimekutafutia binti ambaye kitandani hana mashamshamu? Hamna kitu chochote ambacho labda amekufurahisha?
Tuachane nayo mambo, tutaongea kesho. Kwanza hapa ndipo nimechoka sana.
Aha. Pole sana mwanangu, kuendesha magari mawili sio mchezo. Kapumzike kidume changu.
Ah, we mama Sarungi we. Hebu njoo kwanza hapo kidogo ukae. Safi. Kwa hiyo mama, jambo letu limeenda lele lele, haujapindisha hata kidogo.
Aha, chezea mimi wewe? Sijawahi kushindwa, unanijua vizuri. Mimi ndo mama yake Sarungi. Eh? Mwingine photocopy. We, kinyago nikichonge mwenyewe alafu kinishinde. Wewe nilichokifanya. Najua mwenyewe mambo yameenda lele lele. Yaani kama zai alifundwa huko na mimi nimeongezea kwangu, na najua mwenyewe mambo yameenda hivi, haja niangusha mtoto wa watu.
We, kwanza kuniambia mama umekamia mle mle.
Kumbe hapa kilichobaki ni kumtoa yule kinyago aondoke zake, afu tubaki sisi na wewe uache kudangadanga huko, umiliki pesa za kaka yako.
Sasa mama, mambo ya kudanga yanaingilianaje hapo? Si tumeanza vizuri tu tunaongelea mambo mengine, umeleta mambo ya kudanga. Kwanza mapenzi yaingiliwi bwana.
Mtoto mnafiki wewe, na kama hayaingiliwi mbona ya kaka yako tunayaingilia?
Sawa basi yaishe tu tukalale.
Hivyo sawa.
Basi.
Hivi Sarungi, nimekosea nini? Kosa langu ni lipi hapo? Toka asubuhi nakuuliza shida nini, hutaki kuniambia. Hicho kitu kinaniuma sana. Machungu nilopitia siku ya leo. Sawa, nimepitia miaka 10 ya maisha yangu. Na kingine, sijui mimi mamako nimemkosea nini kiasi cha kwamba ananipandikizia chuki kiasi hicho. Naomba uniambie kitu gani kinaendelea.
Mke wangu, hakuna kitu chochote kile ambacho mimi nakuficha. Mama aliniita kwa sababu chumbani kwake feni limezingua. Kwa hiyo mimi nilienda kumrekebishia. Nilipomaliza kumrekebishia ndo nimerudi chumbani hapa. Hakuna chochote kile ambacho mimi nakuficha. Na kwa nini nikufiche? Kama kuna kitu chochote basi mimi ningekwambia tu. Ila hamna lolote lile, naomba uniamini mke wangu.
Toka nikujue, sijai kushuhudia mboni za macho yako yakinidanganya. Lakini leo ndo nashuhudia mboni za macho yako zikinidanganya. Wewe sio Sarungi wangu ninayemjua mimi. Macho yako tu yanaonyesha kuna kitu unanificha. Naomba uniambie kitu gani kinaendelea.
Unajua unapoendelea kulia hivyo, mwisho wa siku tu unazidi kujipa stress bure. Alafu ukiwa na mawazo mengi kiasi hicho, unaweza kukusababishia matatizo. Unaweza ukapata pressure, ugonjwa wa moyo, ukaongeza matatizo mengine zaidi. Nakuomba uniamini mimi mke wangu. Kama kutoka kuna jambo lolote ile basi mimi nitakwambia. Lakini ukiona mimi mpaka sijakwambia, tambua kwamba hakuna chochote kile kinachoendelea.
Sitaki kuamini hicho unachoniambia. Kwa muda mchache sana umebadilika. Mume wangu, ni kipi ambacho sikufanyii wewe? Mbona madhaifu yako yote naijua, lakini nimeamua tu kukutunzia. Kwa nini wewe usiwe mwazi kwangu na ukaniambia kinachoendelea?
Kuna kitu natakiwa ukielewe mke wangu. Tambua kwamba mimi nakupenda sana. Hakuna mwanamke ninayempenda zaidi yako. Hili jambo natakiwa ulijue siku zote za maisha yako.
Za asubuhi.
Salama.
Hiyo kazi ya kuandaa chai ungeniachia tu mimi, maana wewe mwenyewe bado mgeni. Sasa kuandaa chai asubuhi asubuhi sio vizuri.
Wala usijali. Maana mwenyewe nilimisi sana kumwandalia chai mume wetu. Maana tangu tumeoana sijawahi kumfanyia chochote kile.
Mume wetu?
Wewe umeshangaa. Kuna kitu cha ajabu nilichokiongea hapo? Au kuna lugha ambayo wewe huelewi? Maana nimeongea Kiswahili fasaha kabisa.
Mke wa kaka vipi? Mbona kama umeduaa? Kuna usalama kweli hapa?
Huyu binti ananichanganya. Anasema eti anamwandalia mume wetu chai. Sijamuelewa.
Pole sana kwa kuchanganyikiwa. Huu mwaka kila mtu atachanganyikiwa na huu ndo wakati wako wa kuchanganyikiwa. Kwanza Kasalongi na Zai ni mtu na binamu yake. Kakutania utani mzito na umenukuu vibaya. Pole sana shoga yangu. Hey! Pambe tu. Ila wifi na una balaa. Yaani kila kitu unataka umalize mwenyewe. Ili kazi tuachie sisi ya kumdhibiti. Wewe inabidi sasa hivi utulie.
Nimechoka mwenzangu, kazidi kelele. Kuja na kuja tu, naomba niandae chai. Kwa mimi sitaki kumwandalia chai mume wangu. Yaani anajifanya mke bora kunizidi mimi. Ana ubora gani yule kunizidi mimi? Yaani atulie, tena atulie kama moja.
Ila wifi una balaa wewe, utakuja kuwa alafu mazikoni usihudhurie. Sasa sikiliza, hii kazi ni ya kuandaa hapa na kusaidia. Tunywe chai mambo mengine yaendelee.
Hilo ndo la maana uliloongea.
Haya, vikombe viko wapi sasa?
Ngoja nikakuchukulie, usijali.
Nola. Nola.
Abe mama.
Nakuomba mara moja.
Nakuja.
Mama, kuna nini tena? Nishakwambia nimekunywa chai.
Sija kuitia chai mwanangu. Leo nataka tuzungumze.
Aya, nakusikiliza, mimi nataka nikapumzike.
Neema, Zai,
Abe mama.
leo nataka tufahamiane. Nimejaribu kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini nimeona hili swala sio vyema. Kwa hiyo nimeona niliweke sawa ili tuishi kwa upendo. Na nimejaribu mwanangu kumpa nafasi ili azingatie hiki nilichokuwa nakitaka mimi, lakini nimeona kama hajafuatilia vizuri. Na nikijaribu kubaki na hii siri, ninaona sio vyema, nisije nikafa na kinyongo. Kwa hiyo leo nataka hii siri kila mmoja aifahamu.
Mama, unataka kuzungumza kitu gani tena?
Kwani shida yako ni nini? Sikiliza nitakachokiongea. Neema, Zai, ninyi wawili ni mtu na mke mwenzie.
Maisha ya ndoa huwa ni furaha. Kipindi maelewano yapo, tena ndoa inakuwa tamu tamu. Kipindi hakuna changamoto, mnaweza mkapanga mwishi kwa furaha, mnaweza mkapanga mwishi kwa amani. Kumbe kuna binadamu hapendi kuona mnaishi kwa furaha. Mnaweza mkapanga msije gombana, mnaweza mkasema msije kuachana. Kumbe kuna binadamu hapendi, anapanga mje kufarakana. Ndoa, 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 ndoa.